Kufika huko, hey, sasa tena maisha tena for the first time.
Mm. The first time.
Sasa ndio umekutana na simba.
Kuna simba huko?
Eh, sasa huko sasa ndio umekutana na masimba sasa. Sasa hata life ya remand ni mateso tu ya kukosa chakula na ndio umeingia nini nini, unaingizwa kwa hizo shughuli. Sasa ukifika sasa kwa kufungwa, kwanza ukikaribishwa peke yake jela, ukikaribishwa mateso ni mingi. Unafika unaambiwa sijui toa nguo, ruka kama chura, uko uchi, vitu kama hizo. Utoe hizo nguo zenye ulikuwa nazo. Uende.
Nguo zote.
Eh, si unatoa nguo zote. Wakati umefungwa unaenda unatoa nguo zote. Sijui wapige search nini, wachukue hizo, upewe sasa nguo za jela hizo uende uwekewe. Sasa upewe sasa zebra za hapo. Sasa kwa hiyo mateso hiyo ya serikali, maskari wanakupiga, sijui ruka kama chura, vitu kama hizo. Yaani unashtuliwa shtuliwa, unapewa vitisho mingi sana.
Mm.
Sasa hiyo time nikafanyiwa hiyo siku hizo sarakasi za maskari, nikaingizwa sasa kwa sela. Sasa seli ya sasa usiku ukishaingia hivi usiku sasa, wakati mnataka kutulia sasa, ndio uamke ujitambulishe, ushajitambulisha, uamke uwaimbie wimbo ukidance. Wanakuambia tuimbe, wanakuambia uimbe ile wimbo imetoka latest na sio tafadhali. Na uimbe vizuri na uimbe sauti na mwenye ameimba hiyo sauti kama yenye mwenye ameimba. Ukikataa unafunikwa kofi, hiyo kofi yenye hata mahali imetokea uelewi imetokea wapi.
Na wafungwa.
Eh, si ndio namfungwa sasa. Hiyo mmeshafungiwa mko sel, ni usiku kitu saa 2 hivi. Si ndio nakwambia sasa ndio umekutana na simba sasa. Yaani sasa unaambiwa hiyo ndio unakaribishwa. Eh, unaambiwa uimbe wimbo latest na uimbe na sauti hata kama ni dem utumie hiyo sauti kuimba.
Eh.
Eh. Ukikataa unatandikwa.
Uliwaimbia ngoma gani?
Sasa mimi niliwaimbia wimbo ilikuwa imetoka ya Kijaluo. Eh. Kuna jamaa alikuwa ametoa, alikuwa anaitwa Musa Jakadala.
Gani? Eh.
Sasa nikawaimbia wimbo moja ya Musa Jakadala, Erarema.
Eh.